Naam, asante sana na karibu tena mtazamaji wa Baraka1 TV, tukiwa moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hapa ambako tumekuja kutembelea siku ya leo ni katika kijiji cha Mboko, sektere hapa Mboko, katika sektere ya Tanganyika, ndani ya teritwari ya Fizi, ambako jinsi unavyoona hali imeamka ikiwa iko tata kabisa baada ya maandamano ya kutoka kwa wananchi wakikuwa na ghadhabu kali ambayo wameamka nayo baada ya Mwami Simbi kuweza kupigwa risasi na kufariki dunia katika hospitali ya Nundu ambako alipelekwa kwa ajili ya matibabu zaidi, huku pia mkewe naye akiwa amejeruhiwa vikali mno. Na hapa ambako uko unatizama alama za damu ndiko ambako matukio yote yaliweza kufanyika. Watu ambao waliweza kufyatua risasi na kuwaua watu takriban watano, wanajeshi watatu wa FARDC pamoja na raia wawili, mmoja akiwa ni Mwami mwenyewe Simbi. Na hiki ndo kigrosari ambako waga wanauzisha vinywaji hapa, na hapa ni eneo ambako mlenga shabaha alikuwa amewekea bunduki yake na kuweza kulenga kule ambako Mwami alikuwa amekaa pamoja na kamanda wa jeshi. Huyu ni sergeant, ni Ajida ambaye aliweza kuuliwa hapa, na kisa ambacho kimepelekea kwa Ajida kuweza kupigwa risasi na wanajeshi wake ni kwamba kuna sehemu moja hivi hapa Mboko kuna kamba, na ile kamba ndio inasababisha kwamba wanajeshi wanachukia kwa nini pesa ambazo wako wanazitoa kwenye ile kamba anazila yeye mwenyewe. Hiyo ni moja kati ya fact ambazo watu wamezizungumza pia, na katika vikosi ambavyo vimekuja kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu ya FARDC, na pia sekretari wa sekteri akiwa anazungumza hivi kwenye kamati kuu ya usalama iliyofanyika Mboko baada ya kamanda mkubwa kuja kushuhudia matukio jinsi yalivyokuwa yanaendelea, ni kwamba vijana wanalalamika kwamba kamanda alikuwa anakula pesa yeye mwenyewe za kamba, na ndio hivyo kupelekea kuweza kufanya hayo mauaji ambayo yamefanyika. Na Mwami Simbi walikuwa sehemu tu wamekaa na huyo kamanda huku akipata moja moto moja baridi, lakini yeye alikuwa sio mlengwa haswa. Mlengwa alikuwa ni kamanda wa jeshi. Na hapa kama jinsi unavyoona kamanda ameshakuja na vikosi vimekaa sawa, wamekwisha kuongea pamoja na sekretari wa sekteri. Sasa hapa ni kwenda kwenye familia ya Mwami Simbi ili waweze kuongea na kujua kwamba wapi tutaanzia na nini kifanyike ili serikali ione jinsi gani itafanya kwa ajili ya mazishi ya Mwami Simbi. Na hapa ndiko maeneo ya familia, lakini kulikuwa kuna kizuizi kidogo, maana wazalendo wako wengi hapa pamoja na raia bado wana hasira nyingi nyingi mno. Ikabidi kwanza watu waweze kula pause kidogo hapa kusubiria kuona jinsi hali inavyokuwa inaendelea. Na haya maeneo ndio maeneo ya compound ya Mwami Simbi. Kama unavyoona watu wako makundi makundi wakiwa kabisa wanahuzunika, huzuni ikiwa imetawala kila sehemu. Na hii ndo hali ambayo iko inaendelea hapa Mboko, ikiwa ni siku ya Jumapili, ndo matukio yalifanyika siku ya Jumamosi jioni usiku, na siku ya Jumapili vijana wakaamkia kufunga barabara. Na haya yote hapa ni maeneo ya Mwami Simbi, na mke wake sasa hivi yuko majeruhi katika hospitali, lakini yeye mwenyewe ndiye ameweza kupoteza maisha, akiwemo pia kamanda wa jeshi pamoja na watu wengine, makamanda wengine wa jeshi la FARDC. Kwa hiyo ndo hali ambayo iko inaendelea hapa. Hebu angalia kwanza hiki, na pia tumezungumza na watu wawili hapa Mboko ili kuweza kujua ni nini haswa ambacho kiliendelea na kwa nini mpaka kupelekea kufunga barabara. Ina maana hakuna kinachofanyika, watu wote wamekaa majumbani kwao, hakuna shamba, hakuna biashara yoyote, pikipiki hazipiti. Kwa hiyo hali imekuwa ni tough.
Tushuhudie kwanza hivi, pia tutawasikiliza raia kwa ajili ya maoni yao.
Jambo sana.
Hapa tuko Mboko na mazingira ambayo yametokea hapa ni ya kutisha. Wewe ni nani na unaweza tuambia nini kimetokea hapa Mboko?
Mimi ni raia wa hatua kawaida. Ya ajabu hapa tu ni maafa, watu walikufa sana hapa. Isitoshi Mwami Wasili naye alikufa katika wale watu hapa.
Tatizo haswa lilikuwa ni nini na matukio haya yametokea siku gani, saa ngapi?
Tatizo hili lilitokea hapa mida ya saa 3 ya usiku. Mwami alikuwa katika hali tu ya kujienjoy na watu na mkuu wa askari wa majeshi wanakunywa wanalewa, ndipo pale askari jeshi alifika pale na kuwavamia pale, wapiga marisasi na wakakufa.
Okay. Una ujumbe gani kwa serikali kuhusiana na hivi vikosi vipya vya FARDC ambao wako wanakuja kuwekwa maeneo ya huku na kusababisha mauaji kati ya wao kwa wao na pia hata unyanyasaji kwa raia?
Sasa isitoshi hao wanaokuja huku kwetu hawako watu wazuri sana kwa ngambo wa serikali au kabisa wastahili kuchota wa askari jeshi wa serikali. Hawa ni watu kabisa wabaya sana. Juu hapa Mboko tushaweka wa jeshi wa mingi sana, lakini wale wanaokuja hapa wako na tatizo sana, hawapendi kuelewana na raia.
Okay.
Ya kwanza ile, ya pili ni wakorofi sana, afadhali watopa za ulimwengu katika kijiji cha Mboko.
Okay, asante.
Bongo watu au mjini. Sawa.
Kiswahili, Kiswahili, Kiswahili.
Kwa majina mimi naitwa Mbumba Shabani Mjoke, professeur kwa Institut Lake Mboko na mambo wa societe civile kama mkaaji wa Mboko.
Okay. Tuambie, baada ya mauaji ya Mwami Simbi pamoja na wanajeshi kadhaa wa FARDC, asubuhi hali ilikuwaje ya raia ambao walikuwa na hasira hapa maeneo ya Mboko? Maana nimekuta sehemu nyingi zimechomwa chomwa moto.
Na hali iliendelea kuwa tete kwa sababu kwa raia tuseme watu wazima na watoto hawakufurahia kitendo hicho, na wakaona ya kwamba kifo cha Mwami Simbi kilitokea kwa sababu ya pesa ambazo zinatozwa kwenye kamba iliyofungwa hapa. Kuna nafasi yenye inaitwa Kariakoo, ambao wamama wamoja wao wanashinda na kuuzisha chakula chao kila mara usiku, na hizo hela ambazo zinatozwa kama habari tunazozipata ndio chanzo cha kusema wanajeshi kwenda kuuana na Mwami Simbi akikutwa nafasi ile ambao wa kuongea na wale maafisa watu wa DGM na kadhalika, alikuwa akishindikizwa na mkewe, na ni hapo ndipo mida ya saa 2 ya usiku ndipo maafa hayo yalitokea.
Una kauli gani ambayo unaweza kuongea na vijana ambao wanaonyesha hasira zao kwa kuharibu miundombinu mingine ambayo iko pembezoni mwa barabara?
Ndio ushauri ambao naweza kutoa ni kutizamia maendeleo ya kijiji chetu, lakini kwa hali na mwenendo ambao serikali inakwenda kutumia wajeshi ambao wazanii haiza kuwazia kwa maendeleo hayo, tunazanilia ya kwamba inaweza kuleta vurugu nyingi sana, kwa sababu raia hawawezi kupendelea hali hiyo na tupendelee zaidi, bali tungeliomba kwa serikali, kwani kuna alama na hadithi nyingi sana kufuatilia hawa jeshi.
Okay.
Wameshauana Ubwari, wameuana Kalemie, wameuana Uvira, na hivi wamekuja hapa sasa sekta ya Tanganyika kuja kuua sasa Mwami Simbi. Na tungelipendelea zaidi serikali ingelituambia ya kwamba umuhimu wa kuwa na jeshi katika kijiji ni nini, kwani Mwami Simbi kuuawa kwa kitu ambacho hatuelewi, kwa kitu ambacho hatuzanilii. Tunazanilia labda kesho, kesho kutwa kutakuwa hali nyingine mbaya kama pakukuwa habari nzuri kwa sababu ya kifo cha Mwami Simbi.
Okay, asante.